Hivyo. Kwa hiyo nyinyi msiwe na wasiwasi, msiwe na tabu, muda ukifika mtafahamu vitu vyote, lakini siwezi nikasema moja kwa moja nilipa milioni 16 au nilipa milioni 8 au milioni 10. Kwa hiyo muda ukifika nadhani watafahamu tu wa nini mashabiki.
Kwako unaona ni sehemu sahihi kwa Feisal na ukubwa wake na ubora wake kwenda kucheza Azam?
Usually perfect ni
Sasa kwenye ushindani wa kimataifa, lakini pia ushindani wa ligi ya ndani, sehemu sahihi Azam kwa Feisal kwenye ule ushindani.
Usually perfect kwa sababu Young Africa wamefika finali kombe la shirikisho. Azam FC anacheza kombe la shirikisho kwa sababu anamaliza mshindi wa tatu biidhnillah. Kwa hiyo anaposhika nafasi ya tatu atacheza kombe la shirikisho. Na sasa hivi Azam wameamua, wamejitimiza kutengeneza timu. Kwa hiyo timu ikitengenezwa, mafanikio yale ambayo ambition anayoitaka itafikia. Kwa hiyo sioni kwamba ni timu ndogo ambayo inacheza kimataifa, anaonekana kule pia ataonekana. Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuna labda utofauti wowote yeye ya kwenda Azam au kwamba yeye hatocheza mashindano makubwa. Mashindano makubwa atacheza na ataonekana pia kule, kiwango chake kitazidi.
Brother, tudokezee kidogo hapa, ili nyumba ambayo inasemekana kapewa na gari viko hapa Dar au viko Zanzibar vile?
Feisal Salum anakaa wapi?
Tudokezee kwa kile ambacho tumekisikia ya kwamba kuna nyumba pamoja na gari kapewa. Sasa nataka ufahamu ni hapa bara au viko Unguja?
Kiuzuri ndugu yangu apenda kukaa ufukweni, apenda sana vitu vya ufukweni kule baharini, kula upepo. Kwa hiyo vitu vyote hata kama kapewa hajapewa, lakini lazima viwe Zanzibar kwa sababu kule ni home. Kwa hiyo akitoka kule mizunguko yake, mihangaiko yake, anarudi nyumbani. Kwa hiyo yeye vitu vyake vyote nini, kila kitu viko Zanzibar.
Inaelezwa kukuwa na kikao kizito bwana. Engineer ametii kauli ya mama.
Tunasema, nilipata kusema hata nyuma kwamba kauli ya rais ni sheria. Umeona? No any kind of detected kwa kauli ya nani? Ya Mama Samia. Kwa hiyo watu wametimiza. Nashukuru pia kijana Engineer Hersi Said ametii yule amri ya mama.
Unganisha.
Tutashukuru kwa hilo kwa sababu ameonyesha ule utiifu. Ndio maana ombi limetoka kwa sababu mama hakutaka kwamba ile kauli kusema kwamba lijadilini ili baadaye mlipe mrejesho. Mama amemaanisha yani kiakili tu kama mtu akili zako zinachaji. Amemaanisha hii kitu isifike hata wiki. Jadilini, malizeni, muje kwangu mnipe mustakabali, tume flashback bana, hii tumeshamaliza. Alafu wao ile ombi lao nao mama atalifanyia kazi. Kwa sababu atakapochelewesha majibu naye mama atachelewesha majibu yao ya ombi hilo la kazi ya leo walioomba. Kwa hiyo ombi kwa ombi, akiwahi kujibu na mama naye atajibu ombi lao.
Okay, kwa moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumzwa ya kwamba hii ya Feisal kwenda Azam ni geresha tu, lakini nyuma kuna wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye kamtanguliza Azam kama chambo ya kuhakikisha anampata kiurahisi mchezaji huyo. Inaelezwa hivyo ya kwamba Azam wapo kama chambo, lakini ambaye anakuja kumchukua Feisal ni wekundu wa Msimbazi Simba. Inaelezwa msimu ujao sio pale Chamazi, ni wekundu wa Msimbazi, watoto wa Kariakoo. Kama kilichotokea kwa Singida Big Stars ambapo Yanga alimfuata pale Singida kumchukua pale Mwigulu Nchemba aliwapa Yanga Feisal. Sasa inaelezwa ya kwamba Bakhresa atawapa Simba Feisal, kama ambavyo inaelezwa kwamba Bakhresa ni mwanachama mkubwa wa wekundu wa Msimbazi.
Mimi naona kuna shida kweli. Kwa hiyo kwa mtazamo wako kuna shida kwa jambo hilo?
Kwa brother umebariki.
Mimi nabariki hakuna shida kwa sababu hivi vyote ni vilabu kubwa. Simba anacheza klabu bingwa. Azam anacheza shirikisho. Kwa hiyo hakuna kitu kinachohitajika kijana aonekane kimataifa. Hiyo ni njia tu. Kama unataka kwenda zako Kariakoo, ukipita Uhasibu ukanyoosha ukaenda zako Kamata, umefika Kariakoo. Ukipita huku Darajani wapi Kivukoni, umenyoosha Posta, umeenda Kariakoo, umepita DIT, umefika. Kwa hiyo mimi sioni tabu yoyote. Kwa hiyo kama kapita Azam FC kaja zake Simba, it's not a problem. Nini tu watani wataona tu kifaa kimekuja kimetua, hakuna tatizo lolote.
Mbona kama kile kinachozungumzwa kina ukweli, kinaelekea yani vile ambavyo nimekuuliza kinaelekea kama kuna ukweli wowote, kama pale Azam sipo makazi ya Feisal, bali makazi ya Feisal yako Msimbazi. Mbona kama njia iko Nyofu hivi, haina kona kona, na kila ambacho nakijibu brother.
Nakupa tu msemo mmoja, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Yaani technique amezitumia wekundu wa Msimbazi kumtanguliza Azam Chambo.
Ndio maana ukiwa kwenye vita ukitumia mbinu zako utaweza kuwini vita na kushinda. Kwa hiyo no problem, muda ukifika, kwa sababu Azam ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa. Ila inategemea tu muda gani unataka kucheza timu hizi, kwa wakati gani, kwa hiyo kwa maslahi gani. Tiba Nzokiza katoka Yanga kaja zake Simba, leo hii ana goli 15, kesho kutwa akifanikiwa anaweza akachukua kiatu, vyote vinawezekana. Kapita na njia huku amekuja kuchukua nini? Kuwa na goli nyingi. Kule alikuwa na goli. Kwa hiyo kila mmoja na njia yake. Kwa hiyo usishangae wewe ukaja kumuona yuko zake Simba, hicho ni kitu cha kawaida.
Kwani Simba walikuja wenyewe wakagomewa na Yanga, Yanga waliokatalia Feisal au vipi? Mbona ametumika Azam?
Sidhani kwamba hicho kitu kilifanyika na kwamba Simba alienda kuongea hata na Yanga, sidhani wala kukwepo hoja hiyo. Hata wewe wenyewe Yanga wanahakikisha kwamba katika hoja zao wanauliza kwamba nani kwamba yoyote anayetaka kuja kwenye hili sakata wakae mezani waelewane.
Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Feisal ukimwangalia vipi?
Wekundu wa Msimbazi Feisal anaweza kacheza kwa sababu ni mchezaji mzuri. Umeona? Ni mchezaji mzuri, anaweza kacheza, hakuna wasiwasi wowote.
Lakini kwa wananchi mmefurahi alivyotoka kama brother.
Ndio, kwa sababu wewe ndio tegemeo lake kuondoka avunjie mkataba.
Kutoka milioni 4 mpaka milioni 16.
Actually ni good. Wewe ukipata milioni 16 kwa mwezi unaona kabisa.
Kwa kijana sasa hivi anaenda kung'aa, kushine. Na familia pia inaenda kuishi vizuri.
Tena mama nipigie hapa kidogo. Hebu ngoja naongea na mama hapa kidogo.
Mama yenu. Haya.
Hello. Salama tu, shikamo. Salama.
Nakwambia kama mchango unyongo ndakara mno ndakara na kazi sana.
Ah.
Bwana masomo asikie kijijini.
Ah.
Mama, mausikia mama? Nasikia hatari, yani ajabu, yani kazi mara mbili ya tano.
Samahani kidogo hapa. Nitakutumia message unipigie hapa kama dakika. Mama, mausikia mama? Samahani kidogo hapa. Nitakutumia message unipigie hapa kama dakika 5.
Kama mama nakupa habari za Feitoto ndugu yangu.
Ah, ndo.
Nimesikia Feitoto huyo, nimesikia neno Simba Simba. Mbona kama mama nakupa habari za Feitoto ndugu yangu.
Hamna, ni kweli. Ah, ndo.
Nimesikia Feitoto huyo, nimesikia neno Simba Simba hapo.
Ah, hamna, ni kweli.
Mama, nimesikia neno anakuambia mwana mdogo wako huyu bwana si Simba. Nimesikia neno Simba Simba hapo.
Hamna, ni vitu vya kifamilia tu. Ndio maana nimemwambia dakika 5 zikiisha nitaongea naye. Siwezi nikaika dhahiri.
Umemkatisha kwa sababu mama alikuwa kuna kitu anataka kukizungumza kuhusu Feitoto.
Hamna shida kabisa. Nyinyi msihofu. Swala likifika muda mtalijua tu. Mimi naweza tukusema tuhitimishe kwamba wao wasipate tabu. Muda ukifika watajua kijana changamoto zake zikoje, anapitia mambo gani mazuri, halu anakula wapi. Baadaye watakuja kumuonya ni mtaa Msimbazi pale na Lukomwe, au ni mtaa Lambalamba nini Chamazi FC huko Mbande.
Bwana, neno lako la mwisho kaka ni lipi ya sasa hili la Feitoto inazungumzwa kwenda? Bwana, neno lako la mwisho kaka ni lipi ya sasa hili la Feitoto, vile ambavyo inazungumzwa kwenda kuanza maisha ya soka kwenye klabu mpya tena kwa mkataba mnono?
Lengo langu mimi ni kwamba kijana lengo langu mimi ni kwamba
Afanye kweli na aonyeshe kwenye kiwango chake kama cha zamani, na mawazo yake yawe ya mbele, yawe ya kucheza soka la mbele, soka la Tanzania, ili mafanikio yazidi zaidi.
kijana amepata fursa hii ya kuachiwa kule na kurudi, afanye kweli na aonyeshe kwenye kiwango chake kama cha zamani, na mawazo yake yawe ya mbele, yawe ya kucheza soka la mbele, sio tena la Tanzania, ili mafanikio yazidi zaidi.
Wengine wanalipwa milioni 100, wengine wanalipwa milioni 40, 50 kwa mwezi, ifikie kule, kwa sababu bado ni kijana na muda.
Wengine wanalipwa milioni 100, wengine wanalipwa milioni 40, 50 kwa mwezi, ifikie kule, kwa sababu bado ni kijana na muda bado upo.
Bwana ni Lauzinho huyo kaka wa Feisal Salum, kwa vitu ambavyo amezungumza unaweza kaacha komenti yako hapo Bwana ni Lauzinho huyo kaka wa Feisal Salum, kwa vitu ambavyo amezungumza unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi.
Sawa zaidi, kikubwa zaidi, bakia hapa hapa, kuna vitu vingi zaidi ambavyo vya michezo ambavyo huwezi kuvipata kwengine popote zaidi ya hapa.
Kikubwa zaidi, bakia hapa hapa, kuna vitu vingi zaidi ambavyo vya michezo ambavyo huwezi kuvipata kwengine popote zaidi ya hapa.
Kikubwa, usisahau kubonyeza maandishi neno subscribe, lakini pia na alama ya kengele.
Kikubwa usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia na alama ya kengele uweze kupata habari zetu nyingi zaidi.
Habari zetu nyingi zaidi. Braza leo na tabasamu bashasha, milioni 16 kwa mwezi kwa mdogo wake. Hakika mli.
Braza leo na tabasamu bashasha, milioni 16 kwa mwezi kwa mdogo wake. Hakika mlihangaika.
Kwambia hakika ni za.